Vikosi vya MONUSCO kwa wakati wote vimekuwa na kazi kubwa ya kuunganisha na kuweka amani katika sehemu kubwa ya DRC iliyokuwa ikigawanyika na kuangukia mikononi mwa waasi. Baadhi ya raia wa DRC katika mji wa Beni na Uvira wanasema.
Mi naitwa Mwenembuka Suzanne. Par rapport ya MONUSCO, tunashukuru kwanza MONUSCO juu depuis MONUSCO ikuwe sécurité tunaona iko, hakuna tena vile ya mavita vita, vraiment sécurité iko mu ville ya Uvira. Tunashukuru sana MONUSCO juu ya ubakaji. Auparavant tulikuwa nasikia bana bakabaka batu, lakini depuis MONUSCO ikuye tunaona kama ubakaji inapunguka.
Bwana Andre Vyadunia, rais wa mashirika ya kiraia katika mji wa Uvira, anavishukuru vikosi vya kulinda amani vinavyohudumu chini ya MONUSCO kwa kazi waliofanya, licha ya kuwa bado kuna changamoto ya usalama katika baadhi ya maeneo.
Umuhimu wa MONUSCO Kongo leo ni hasa mashariki ya Kongo, ni kusema tu kwamba mara nyingi wanatusaidia kwa sababu ile ukua yabo pale inatusaidia wale ambao wanashikilia silaha, wale ambao wanakuwa warugaruga, wanaogopa kuja kuua watu mjini kati, wanaogopa kumasakre watu mjini kwa sababu wanajua MONUSCO atawaona na atawatia kwenye daftari au list ya watu ambao wanafanya mauaji ya kimbari. Hiyo ndio umuhimu wake umoja. Na wengine muhimu, kuna nafasi ambako serikali inashindwa kufanya kazi kama kawaida, kama kutengeneza tu vilalo kidogo kidogo, barabara kidogo kidogo, inasaidia. Lakini kabisa umuhimu ambao tunausubiri kwa MONUSCO ni kuleta usalama Kongo, ni kuleta usalama DRC, kwa sababu ndo kazi yenyewe ambayo imemleta MONUSCO hapa. Utaona ya kwamba tangu walikuja mpaka sasa makundi ambayo yanashikilia silaha yameongezeka zaidi kuliko kwenda yanapungua. Ndio maana kazi ya kufanya bado ni nyingi sana.
Vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani nchini Kongo maarufu kama MONUSCO viko kati takriban kwa miaka 20 sasa hapa nchini na vimekuwa na kazi kubwa sio tu ya kuleta amani lakini pia kuunganisha mataifa ambayo yamekuwa yakikumbwa na vita kwa miongo kadhaa. Mimi ni Byobe Malenga, UNNews, Uvira.